Bwana Yesu asifiwe. Ninaona kila mmoja hapa hatatumika kwa adui kama lango, bali atatumika kwa Yesu katika jina la Yesu. Tukae upande wa Mungu, tukae kwenye utumishi huku, kwa sababu hatuta hemu. Yaani tusipokaa katika kumtumikia Mungu atutumie kama lango, tutakaa huku tutatumika kama kina Delila. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Rahabu alikuwa kahaba, lakini alikuwa tayari kutumika kwa Mungu na Mungu alimtumia. So haijalishi madhaifu yako, haijalishi mapungufu yako, haijalishi unajiona hufai kiasi gani, Mungu anachotaka ni utayari wako tu wa kukubali umtumikie, wa kukubali usimame kama lango, atakutumia. Kamuulize Rahabu. Rahabu, she was not a perfect, but she was ready to serve God's purpose. Ninaona mwanamke mmoja akiinuka mahali hapa na akiwa tayari kulitumikia kusudi la Mungu katika jina la Yesu. Ninaona Mungu akikutumia kama lango usiku wa leo, ukijua maarifa. Siri ya pili, mwanamke ana nguvu ya ushawishi. Ndio maana anawambiaga wakaka, wewe umetoboa kama. Bwana Yesu asifiwe. Tuna nguvu ya ushawishi naturally. Sasa tunaitumiaje hiyo nguvu ya ushawishi? Je, tunaitumia kwa ajili ya ufalme wa Mungu au tunaitumia wapi? Kwa sababu wenye ufalme wa giza wanajua namna wanavyotumia nguvu ya ushawishi na wanaweza. Sisi tunatumia wapi? Tutumie nguvu ya ushawishi kushawishi vitu vya Mungu viende. Tumefungie nguvu ya ushawishi kushawishi watu waje kuomba. Bwana, nitashangaa sana kipindi cha maombi kinajaa wanaume kuzidi wanawake. Wakati Biblia inasema katika Yeremia 7:9-17, tupate wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Hayupo mwanaume pale, na wanaume wanaomboleza, right? Lakini Biblia inataja wanawake kwa sababu hicho kitu tumepewa. Mwanaume anaingia kwenye maombi, jamani, adimu. Jesus. Lakini kumkuta mwanamke anaomboleza, ndio Mungu amekupa, we are different. Yaani Mungu aliweka kila kitu kwa makusudi, jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tutumie nguvu ya ushawishi aliyotupa Mungu katika kushawishi mambo ya ufalme yaende, katika kushawishi watu wamtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la ngapi? La pili. Jambo la tatu, mwanamke ana uwezo wa kuona vitu kirahisi katika ulimwengu wa kiroho. Wanawake tunaona. Ah, jamani tujishangilie. Wanawake wamepewa uwezo wa kuona. Sisi tuna uwezo wa kuona. Tumekaeje kuona kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Tumekaeje kuona vitu vinavyotokea hapa chuoni? Tumekaa kwenye nafasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Mfano nishe kuwauliza watu, hivi wewe kwa nini ulikuja UDOM na ukwenda chuo chochote kile? Yaani kwa nini upangiwe UDOM? Ah, UDOM ndo kozi inatoka tu UDOM. Yaani UDOM ndo kozi yangu inatoka. Ah. Upo UDOM kwa ajili ya mpango wa Mungu. Ungeweza kwenda chuo chochote. Kwa uko